Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa hii ya mimi kuweza kuchangia katika mjadala unaoendelea, na pengine mimi nitajikita zaidi kwenye hoja ile ambayo inazungumzwa ya ongezeko la gharama kwenye lot 3 na 4, na nafasi ikitosha basi nitaendelea na mengine. Moja ya hoja ambayo imezungumzwa ni kwamba katika tulipotumia single source, taarifa inaonyesha tulipotumia single source gharama ziliongezeka by 1.3 million na 1.6 million per kilometer. Kabla sijaanza hata pengine kuingia kwenye kuchambua, logic pia ni nyepesi kabisa Mheshimiwa Spika. Unapojenga mradi mbali kutoka Dar es Salaam, unapoenda mbali zaidi gharama zinaongezeka za usafiri na vitu vingine. Hiyo kwa lugha nyepesi kabisa. Lakini kwa kuwa imezungumziwa hoja ya kwamba ni kinyume na sheria za manunuzi, ningependa pia kuzungumzia kwenye sheria yetu ya manunuzi namba 7 mwaka 2011 na kanuni zake, ambayo imetoa fursa na mazingira gani unaweza kutumia single source. Ukienda kifungu cha 161 C imeelezwa kwa kirefu sana, lakini mmojawapo ni kwamba pengine kama mtu huyo yupo site au mmeona kuna faida kubwa ya kufanya hivyo. Tayari mkandarasi aliyekuwa anajenga lot 1 na 2, moja alikuwa site, mbili alikuwa na mitambo, tatu mradi wa lot 1 na 2 alikuwa ameshafika asilimia 97 na 95 respectively. Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa ni muhimu pengine kumtumia. Lakini Mheshimiwa Spika, pengine kabla, wakati naendelea na hilo, kabla tujachambua loti namba 3 na namba 4, hebu tuchambue gharama za loti namba 1 na namba 2 zinafanana, ili tuweze kujenga hoja kumbe gharama za namba 3 na 4 kwa nini ziliongezeka. Ukienda kwenye namba 1 na namba 2 zilitofautiana kwa karibu dola 500,000, na sababu zilikuwa ni nyingi. Loti namba 1 toka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ya pili toka Morogoro mpaka Makutupora. Namba 1 haikuwa na mahandaki. Loti namba 2 ilikuwa na mahandaki karibu kilomita 3, hivyo singetegemea zifanane. Lakini pia loti namba 2 vis-a-vis namba 1 ilikuwa inapita kwenye mto Kondoa kwa maoni wenyeji pembezoni, jambo ambalo litakutaka katika eneo kubwa sana ujenge madaraja. Sasa katika hali hiyo, kama namba 1 na 2 hazikufanana, kwa nini tuseme namba 3 na 4 zifanane? Lakini namba 3 na 4 tofauti za bei, it is very obvious, yako mambo kama 11. Lakini muda leo kwa sababu ni mdogo, naomba nitaje machache Mheshimiwa Spika. Nilisema na jana, 3 na 4 inategemewa kupita kwenye Rift Valley karibu kilomita 50, wakati 1 na 2 haina bonde la ufa. Gharama zitatofautiana Mheshimiwa Spika. 3 na 4 ina junction kubwa ambapo pale tunajenga karakana yetu, lakini pia tunakwenda kujenga chuo cha reli Tabora, Center ya Excellence ya reli itakayohudumia karibu nchi zote za Afrika. Katika hali ya kawaida haiwezi kufanana na 1 na 2 ambako kitu hicho hatuna Mheshimiwa Spika. Lakini ukiacha hiyo, tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha mizigo ambacho kinaunganisha karibu pande tatu. Kinaunganisha upande wa Dar es Salaam, leo inakuja Dar es Salaam, inayokwenda Kigoma na inayokwenda Mwanza. Hii kwenye 1 na 2 hazipo. Ni vizuri Watanzania wakafahamu katika mazingira hayo haviwezi kuwa sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, eneo la Malongwe na Nyahua, wenyeji wa hapa wako watanisaidia, karibu kilomita 40 inapita kwenye swamp. Huwezi kufananisha reli unayoijenga kutoka Dar es Salaam kupitia Pwani na ambayo inapita kwenye swamp. Kule kwenye swamp utajenga madaraja, utajenga makaravati, utainua matuta. Kwa nini tunafikiri kwamba gharama zitakuwa sawa sawa Mheshimiwa Spika? Ni vyema Watanzania wakalifahamu hili. Lakini jambo lingine, kati ya Salanda na Manyoni kuna mwinuko miwili au plateaus.
Taarifa, taarifa, taarifa mheshimiwa. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa David Kihenzile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Naibu Waziri, kaa kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, la kwanza haya yote anayoongea naibu waziri, Mheshimiwa mkaguzi wetu aliyakataa. La pili, anachozungumzia swala la mazingira ya mradi wa kutoka Morogoro kuja Makutupora, kuja Makutu.
Taarifa ni moja, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mpina, taarifa ni moja.
Basi niweke hiyo moja.
Haya, asante.
Hiyo moja.
Mheshimiwa, umeshasema ya kwanza.
Asante mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa David Kihenzile, unaipokea taarifa hiyo?
Mimi ni muombe tu aendelee kunisikiza kama nilikuwa namsikiza pia huko nyuma. Na taarifa yake naikataa. Taarifa yake naikataa kuweka rekodi vizuri. Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa ngoja niweke sawa, ngoja niweke sawa. Waheshimiwa wabunge, hoja hii ni ya kamati zetu tatu. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kwenye hoja hii ni wachangiaji kama mchangiaji mwingine. Kwa hivyo inaruhusiwa kutoa taarifa. Mheshimiwa David Kihenzile.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda ni mdogo, ninaomba niseme jambo moja muhimu sana kwa kuhitimisha kabla sijaendelea pengine.
Taarifa.
Engineering estimate ambazo zinatumika kwenye mradi huu zilifanywa kati ya
Taarifa.
Ngoja Mheshimiwa Halima, sasa hapo utakuwa unanipa mimi taarifa kwa
2012 na 2016.
Alikuwa ameshaanza.
sababu ndo niliyetoka kumaliza kuzungumza.
Alikuwa ameanza.
Ngoja achangie alafu utasema, maana la sivyo utakuwa unanipa mimi taarifa.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Kihenzile.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilitaka niwarejeshe waheshimiwa wabunge kwenye ripoti ya International Union of Railways, yaani taarifa ya reli duniani, na ni vizuri tukaelewana hapa tukasikilizana kwa faida yetu sisi kama wabunge pamoja na wananchi.
Taarifa. Taarifa. Kumbe inauma.
Mheshimiwa Spika, katika ripoti hiyo imeainisha, na naomba tutembee kifua mbele wa Tanzania, imeainisha barani Afrika zimejengwa kilomita 7,200, katika 7,200 2,000 za Tanzania, na
Kumbe inauma.
Haya.
katika mchanganuo,
Mheshimiwa Kihenzile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halima MDEE.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusiana na SGR na kwa mujibu wa mahojiano ambayo kamati ya PAC imefanya kuhusiana na SGR, tunaambiwa wazi kwamba mlilazimika kumpa mkandarasi ya masharti ya benki ya Standard Chartered.
Mheshimiwa, tayari
Masharti ya mikopo ndio yamewalazimisha mfanye maamuzi ambayo hayana maslahi.
taarifa ni moja Mheshimiwa. Mheshimiwa David Kihenzile, naipokea taarifa hiyo.
taarifa hiyo ninaikataa kwa sababu haipo sehemu ya mjadala wangu. Tulimpa huyo baada ya kujiridhisha na vigezo vya kitaifa. Lakini Mheshimiwa
Taarifa. Taarifa.
Spika, naendelea kwa sababu nimekuwa mwenyekiti nafahamu taratibu za pale. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kuniruhusu. Nataka nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti ya hali ya ujenzi wa reli barani Afrika.
Taarifa.
Mheshimiwa, ngoja. Mheshimiwa Anatropia, unasubiri kidogo kwa sababu sasa utakuwa unampa taarifa juu ya nini? Maana la sivyo utakuwa unampa taarifa mbunge mwenzio. Kwa hiyo unamwacha achangie kidogo ili ndio umpe taarifa kwenye hiyo hoja yake. Mheshimiwa David Kihenzile.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kuzungumza kwamba katika kilomita 7,200 karibu kilomita 2,000 zimejengwa Tanzania. Mataifa mengine wanakuja kujifunza tumefanyaje wa Tanzania. Na katika gharama Tanzania tumejenga kwa gharama ndogo ya 4.3 milioni per kilomita.
Taarifa.
Nchi zingine ni kama ifuatavyo: Nigeria 6.1 million, Kenya 7.3 million, Ethiopia 5.9 million, Morocco 6.5 million.
Taarifa. Taarifa.
Sisi ni 4.3.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tutembee kifua mbele tujisifu. Mheshimiwa Rais Samia atuongoza vizuri na huko tunakwenda ni kuzuri zaidi Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Kihenzile, kwa sentensi yako naona hujamaliza na kuna mbunge nilitaka kukuongeza dakika moja ili umalizie mchango. Mheshimiwa Anatropia, taarifa gani?
Nataka kumpa taarifa hoja ya CAG ni kuaward kandarasi bila kufanya ushindanishi, single source. Na single source ambayo angepaswa kuifanya ingekuwa na economic value. Mkaguzi amejiridhisha kwamba ameaward bila kuwa na economic value.
Haya, asante.
Hiyo ndio hoja yetu mwenzangu.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Kihenzile, dakika 2, malizia mchango wako na kama unaikubali hii taarifa au hapana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Taarifa naikataa kwa sababu nishasema mwanzoni kwamba sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu. Tunaongelea sheria ya nchi. Mheshimiwa Spika, kama nchi saba zimejengwa kilomita 7,200 na zinakuja Tanzania kujifunza, mmejengaje kwa 4.3 kilomita dola kwa kilomita moja? Kwa nini Watanzania msijivunie mambo mazuri ya kwenu?
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa nini msiyafurahie?
Taarifa.
Tutembee kifua mbele.
Kwa sababu tumejenga reli kwa gharama ambazo ni nafuu ukifananisha na wengine. Lakini moja, mbili, engineering estimate ambayo tumejengea reli zetu iko chini. Kwa mfano, wakati engineering estimate ya lot 3 ilikuwa ni 4.89, tumejenga 4.05. Wakati ile lot 4 ilikuwa ni 4.8, tumejenga 4.3. Kwa hiyo tuko ndani ya limit.
Taarifa Mheshimiwa.
Haya,
Tutembee kifua mbele,
Taarifa.
asante sana.
tujidai miradi hii ya kimkakati.
Taarifa Mheshimiwa.
Wengi wangetamani kama
Asante.
Taarifa.
sisi, tujivune, tuchape kazi, tumunge mkono rais wetu.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, mbunge akisimama kuchangia hawezi kupewa taarifa zaidi ya tatu, maana sasa zitakuwa sio taarifa tena. Kwa hiyo wabunge watatu walikuwa wameshampa taarifa Mheshimiwa Kihenzile. Mheshimiwa Judith.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.